Kwa majina naitwa Dr. Daniel Mirisho Pallangyo, ni wakili wa kujitegemea lakini pia ni mhadhiri mwandamizi wa sheria katika Chuo Kikuu cha Tumaini Makumira mkoani Arusha. Kwa kweli tumepokea kwa furaha kuapishwa kwa Mheshimiwa Rais, na Watanzania wengi wana mategemeo makubwa hasa kwenye kuendelea na yale ambayo alishayaanza kwa miaka 5. Alifanya mambo makubwa, na hasa tukizungumzia machache, swala la kushughulika na umeme ambao utakuwa reliable kwa ajili ya viwanda, Stiegler's Gorge, ni kati ya vitu nadhani ambavyo vitategemewa kuamsha ile hari ya kuanzisha viwanda, kwa sababu viwanda, umeme ule ni kichocheo muhimu sana cha ukuaji wa viwanda kama sera ya serikali hii ilivyokuwa inazungumza, na viwanda vile vitaconsume vijana wengi kwa maana ya ajira. Ila kwa kweli sisi tuko, nikisema sisi nasema mawakili, wasomi, tuna mategemeo makubwa hasa viwanda kuwa suluhisho la ajira kwa vijana. Lakini ushauri mkubwa kwa serikali kwa sasa hivi, kwa kazi ambazo zinafanyika nzuri, ni kuhakikisha kwamba basi focus inakwenda kwenye kujenga vyuo vya ufundi vile vile, ili kuandaa vijana wetu kwenye hizi ajira. Unafahamu vyuo vimekuwa vingi, watu wengi wanakimbilia kwenye madigrii, lakini wapi ajira? Na kama ukiangalia, ukichukua mifano katika nchi nyingine, vijana, tatizo la ajira kwa vijana wa ngazi mbalimbali wanaomaliza form 4, shule ziko nyingi sana sasa hivi, form 6, wanaomaliza katika level ya diploma na degree hawana ajira. Vyuo vya kati vya ufundi vitasaidia sana, alafu vitaendana na hiyo sera ya viwanda. Sasa hapo una umeme, alafu una viwanda, unaona vijana watafurahi, watafurahi kwa kweli, na huwezi kuamini, inawezekana sisi kama madarakani muda mrefu sana kama tukiwa strong hapo. La pili ni kuweka mkazo kwenye elimu, hasa kwenye elimu ya sayansi, kujenga maabara zaidi. Wananchi wanafurahi. Wakati wa uchaguzi huu tumefuatilia, wananchi wamefurahi sana, hasa ile sera ya elimu bure kwa sekondari. Wananchi wamepata ahueni sana. Lakini tunazalisha wanasayansi wangapi ili waendane na ile sera ya maendeleo ya viwanda? Kwa hivyo ningeshauri pia kwamba focus zaidi pia iende kwenye kujenga maabara, kutengeneza walimu wengi wazuri wa sayansi, ili tutengeneze wanasayansi wengi zaidi, ili kuwe na ubunifu mwingi zaidi. Nchi nyingine kwa kweli wanategemea sayansi. Ukiangalia Japan, China, watu wa uchumi wa kati wanatengenezwa, na sio lazima uwe msomi sana, lakini wale vijana wakitengenezwa kwenye vyuo vya ufundi, alafu kuwa na masomo ya sayansi hayo kwenye sekondari, unakuta watu wa ufundi zaidi, watu wa polytechnics wengi zaidi, nchi inaweza kuendelea vizuri. Utakuta vijana wengi ifikapo 2025, miaka hii mitano, vijana wengi watakuwa wanaweza kujitegemea.
Kwenye sekta yenu hiyo hasa ya sheria, mnatarajia maboresho yapi zaidi ya kimafanikio katika hii miaka 5 ya awamu ya pili ya Rais Magufuli?
Mimi nimeona kitu ambacho nime ki experience kwa kweli katika muda wa miaka 5 ya awamu ya kwanza. Dr. Magufuli rais wetu amejali sana mahakama, amejenga infrastructure za mahakama na kadhalika. Nadhani hiyo itaendelea. Kama mna waandishi wa habari mnapita Arusha pale High Court, mnaona jengo kubwa limeenda haraka sana. Kwa hivyo unaona pia anatujengea mazingira wezeshi. Lakini pia kesi zimekuwa zikiamuliwa kwa wakati. Kwa hiyo kuna mazingira fulani yametengenezwa mahakamani, tunategemea miaka hii 5 ijayo mambo yatakuwa mazuri zaidi. Yes.
Na jopo la wasomi kama nyinyi ambao ni wahadhiri, kwa haraka haraka tu, kwa namna mlivyoona uchaguzi ulivyoendeshwa, unahisi ni kwa nini rais huyu amepata kura nyingi sana wakati wa uchaguzi, wakati wa upigaji wa kura, tofauti labda na kipindi cha kwanza? Tumezoea marais kwa awamu ya pili huwa kura zinashuka kidogo, lakini huyu zimepanda sana.
Kwa kweli kura za mwaka huu, kura za Magufuli ni stahiki yake, kwa sababu wananchi wanalipa vile ambavyo alifanya miaka 5. Amefanya mambo ambayo watu wote wanazungumza. Wakati wa uchaguzi, wakati mchache kabla ya uchaguzi watu walikuwa wanazungumza. Kwa hivyo utaangalia 2015 kura zilikuwa chini kidogo, sasa zimepanda. Lakini pita mtaani uliza, kila mtu anasema ningemchagua nani, kwa sababu alifanya kazi miaka 5 akapata credit kubwa sana.
Na wananchi wana imani sana na ndio maana anasema hata sasa hivi watu wanategemea sana mwendelezo wa yale mazuri, yani wanategemea zaidi na zaidi. Tunapozungumza kuhusu train, alivyokarabati train ya Dar es Salaam, Moshi, Arusha, lakini pia ile standard gauge, ile train ya umeme, watu wana mategemeo makubwa zaidi kwamba hilo litafanya nini kwenye sekta mbalimbali hasa za viwanda. Malighafi ile treni ya mizigo tunategemea malighafi za viwanda zitasafirishwa kirahisi, na hapo nondo zitashuka bei, sementi zitashuka bei. Yani expectations ni kubwa kwa kweli. Kwa hiyo watu wamempa kura, na ndio maana unaona, ndio maana kabisa unaona hata watu wachache walivyotaka kuitisha maandamano, huoni spirit ya maandamano kwa watu wa kawaida. Maana yake walimchagua kwa yeye kabisa kustahili kwa kweli. Popote pita wanasema kabisa amestahili kwa kazi aliyofanya. Na mimi na mategemeo makubwa kwa kweli. Na nadhani wasomi wengi wana mategemeo makubwa kwamba katika kipindi hiki cha miaka 5 hii ya awamu ya pili ya kwake sasa atafanya vizuri zaidi kwa kuendeleza yale ambayo alikuwa ameanza.
Kwa kumalizia, pengine wito wako kwa vijana lakini wa Tanzania kwa ujumla.
Kwanza kwa vijana, mimi nadhani ile sera ya viwanda, kuimarisha nishati ya umeme na viwanda ikiunganishwa vizuri, serikali ikakumbuka kuongeza shule za ufundi katika kila mikoa kwa ajili ya vijana wengi hawa, kwa kweli imani kubwa itakuwa kwa vijana watakuwa na imani kubwa kwa serikali. Lakini niwatie moyo pia vijana na niwaite wasiwe tu na hasira, lakini waangalie mwenendo wa kwa miaka 5 tu iliyopita kazi iliyofanyika, na waangalie mbele sasa. Unaona ile reli ina ajira kiasi gani, ndege zina ajira kiasi gani. Lakini hivi tukiwa tunashirikiana na serikali na kumtia moyo hasa Rais Magufuli, akaweza kweli katika kipindi hiki cha miaka 5 hii inayokuja aliyoanza jana, kuongeza viwanda, kuongeza shule za ufundi, kuimarisha masomo ya sayansi ili kutengeneza wanasayansi wengi zaidi ambao ni vijana. Unaona kwamba hiyo inaenda kwa vijana. Sera ya vijana ya maendeleo wa vijana kwa kweli CCM imecapture vizuri sana. Na kwa kweli ni wito wangu kwa vijana kwamba wawe karibu na serikali yao, tena watoe maoni yao katika zile forum zao zile za kawaida, ili waweze kujua hizo fursa hizo. Wasiingiwe tu na hasira nyingi za kipinzani, lakini wajue hizo fursa ambazo serikali yao ina. Mimi naamini kabisa kwamba Rais Magufuli sio rais wa chama kimoja, kama ambavyo huwa anazungumza mara kwa mara. Ni rais wa maendeleo, maendeleo ambaye anatunza jamii yote ya Kitanzania. Ni rais wa maendeleo ambaye ni rais ambaye anajali vijana, unaona? Kwa hivyo kwa kweli mimi naona kabisa kuna haja ya kuita vijana na kuwatia moyo kumuunga mkono Rais Magufuli kwa sababu ana sera yao. Angalia hata vijana anaoweka madarakani, anaowaamini na kadhalika na nini. Lakini infrastructure anazozijenga ni kwa ajili ya taifa hili. Taifa hili linaongozwa na nani? Misingi yake ni nani? Ni vijana. Kwa hiyo mimi nawaita vijana kwa kweli wamuunge mkono hasa yale anayoyafanya, kwa sababu sio ya kichama, ni ya kitaifa, ni kwa mustakabali wa maendeleo ya nchi yetu ambayo wao ndio nguzo muhimu sana ya maendeleo hayo.
Inaitwa Jafet Joseph Jackson, mwenyeji kabisa wa kata ya Ambureni, diwani aliyemaliza muda wake miaka 5. Ndani ya miaka 5 ambayo nilipita katika vyama viwili tofauti. Toka upinzani nikamuunga rais wangu Magufuli mkono, akatupokea uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Kwa kweli nimefanya kazi vizuri na yeye, nikaona matumaini makubwa sana ya Watanzania juu ya rais wetu, ambapo juzi baada ya kuchaguliwa tena, kwa kweli matumaini makubwa ya Watanzania sasa ni ahadi nyingi ambazo kwa kweli tunategemea zitatekelezeka. Amefanya kampeni nchi nzima na alitamani sana kupata watu wa upande wake kufanya kazi pamoja na yeye, na sasa amepata kwa kishindo wabunge wote na madiwani. Ninaamini itakuwa ni kazi nyepesi sasa kufanya kazi kwa kushirikiana na wabunge na madiwani ili waweze kufanya kazi mpaka huko kwenye grassroots. Maana huko kwenye grassroots kwa kweli tunahitaji sana mkono wa Mheshimiwa Rais kwa sababu ya barabara hizi ambazo kama hapa Meru kuna barabara ambazo kwa kweli zinaonekana zimechoka mno. Kwa level ya halmashauri zile barabara ni ngumu na TARURA wakati mwingine, basi tunaamini kwamba atagusa hayo maeneo yote. Lakini mimi nimpongeze sana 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 kwa sababu nimempenda, yani nimempenda sana Rais Magufuli jinsi anafanya. Kweli mimi kura hazikujaa, niligombea nafasi ya udiwani, lakini nina amani na niko ndani ya Chama cha Mapinduzi, nitasupport juhudi zinazoendelea, na kama Kwa ushauri pale ambapo mtu anahisi kwamba ninaweza nikashauri jambo lolote, niko tayari kushauri. Lakini katika hii miaka 5 nipo nyumbani naendelea kufanya kazi, maana ninalea, huwa nina kituo cha watoto pia nalea watoto. Kwa hiyo ninaendelea sasa kuboresha maisha yao na mazingira yao, huku nikiangalia yule anayehitaji ushauri, kwa kweli niko tayari kumshauri. Lakini zaidi nimpongeze, ninaamini kabisa serikali hii ya awamu ya pili katika awamu ya pili ya Mheshimiwa Rais, ninaamini yatafanyika mambo ambayo ni makubwa sana. Lakini zaidi zaidi kitu ambacho kila mmoja anakishangaa cha pekee ambacho ni very unique kwa Tanzania pamoja na dunia nzima, na dunia inashangaa, ni kile kitendo cha corona. Hata kama kungekuwa na jambo lingine lolote ambalo hajawahi kufanya, lakini corona tu yenyewe ile ni kitu ambacho kimeleta hamasa kubwa sana kwa Watanzania, na ndio maana Rais Magufuli amepita kwa kishindo na kila mtu alikuwa yuko radhi kumpa kura bila kujiuliza, kwa sababu ya ile kuruhusu uhuru wa mtu kwenda kanisani kuomba, kwenda msikitini au kwenda katika nyumba za ibada. Kile kitu alichokifanya nafikiri dunia nzima ile kitu inashangaza, na ninaamini kwa kile kitu alichokifanya, haya mambo mengine yote ni mambo ya kawaida sana, kwa sababu kile kitu alichokifanya kilikuwa ni changamoto kubwa sana, hofu, kuondoa hofu katika maisha ya watu na kuwajenga watu katika ujasiri. Kile kitu ambacho alikifanya kwa kweli, mimi kama mimi Japhet hapa ninampongeza sana kwa kile kitu alichokifanya. Lakini zaidi ninaamini hizi kazi zote ambazo ameahidi Mheshimiwa Rais, hizo ziko chini ya uwezo wake na atazitekeleza, wala mimi sina mashaka katika hilo. Asante sana.
Mimi naitwa Eva Kaya. Nilikuwa mgombea ubunge Arumeru Mashariki kwa tiketi ya NCCR Mageuzi. Lakini finally nili terminate baada ya Mheshimiwa Rais Magufuli kuja Arusha kwenye kampeni za mgombea wa ubunge kwa CCM jimboni kwetu kumuunga Mheshimiwa Rais mkono. Labda niseme machache baada ya uchaguzi. Ni kweli kwamba uchaguzi umeisha na maisha yanaendelea. Labda tu niseme kwanza nimpongeze Mheshimiwa Rais Magufuli kwa kuweza kushinda, kupata ushindi wa kishindo ili kuendelea na miaka yake mingine mitano. Amepata ushindi wa kishindo kwa sababu cha kwanza ni kwamba amevuna alichokipanda, kwa maana ya kwamba hata maandiko matakatifu yanasema kwamba mtu huwa anavuna anachokipanda. Sasa Mheshimiwa Rais alikuwa amepanda maendeleo kwa Watanzania. Kwa hiyo kilichosababisha Mheshimiwa Rais apate kura nyingi ni yale maendeleo aliyoyafanya kwa muda wa miaka 5 aliyokuwa ameshakuwa rais. Ndio tofauti iliyoko pia kati ya Mheshimiwa Rais ambaye alikuwa ni mgombea kwa CCM na mgombea mwingine wa upinzani. Tofauti kubwa ilikuwa ni kwamba yule mgombea wa upinzani alikuwa bado hajapanda kitu chochote kwa Watanzania, lakini Mheshimiwa Rais tayari alikuwa ameshapanda mambo kwa Watanzania ambao ni maendeleo. Kwa hiyo ndio kilichochangia kumpa ushindi mkubwa Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo mimi niseme kwamba amevuna alichokipanda, alipanda na sasa amevuna hizo asilimia 84 za ushindi wa kishindo Tanzania nzima. Kwa hiyo nimpongeze kwa hilo. Lakini pia labda niseme tu kwa wapinzani kwamba baada ya uchaguzi ni lazima kama ulikuwa unashindana ukubali matokeo, na maana yake maisha lazima yaendelee. Na hata Mungu naye anajua mambo yanayoendelea katika chini ya jua yote, na Mungu anapenda watu wake waendelee katika amani, waendelee kusitawi na kufanya maendeleo yao. Kwa hiyo nikiomba wapinzani, viongozi wa upinzani wakubali matokeo, hata kama basi wameshindwa. Kushindwa ni jambo moja, lakini pia kukubali ni jambo jingine, ili amani iendelee kwa Tanzania, tuendelee kufanya maendeleo yetu na maisha yaendelee. Then wajaribu next time, bado miaka mingine inakuja. Kwa hiyo ni swala la kujipanga na wao basi waweze kupanda mambo ambayo wataweza kuvuna baadaye matunda yake mazuri kama aliyovuna Mheshimiwa Rais Magufuli. Na mwana falsafa mmoja aliwahi kusema kwamba Myles Munroe, Dr. Myles Munroe aliwahi kusema kwamba leadership is not the right but it is a privilege given by the followers. Kwa maana ya kwamba uongozi sio kwamba yani ujihesabie kwamba ni haki yako au lazima tu ni haki, hapana. Ni ile privilege ambayo mtu anapewa na wale followers wake. Sasa tuone kwa mfano Mheshimiwa Rais Magufuli, yeye amepata privilege kwa followers na sio kwa followers ambao na chama chake tu CCM, no. Amepata Privilege hata kwa watu ambao hawana chama. Amepewa hiyo privilege na watu wa vyama vingine hata vya upinzani. Hata mimi nimempa kura yangu. Sasa kwa hiyo tunaona kwamba ni ile privilege ambayo mtu anapewa na followers. Sasa kama upinzani wamekosa, basi waone kwamba followers hawakuwapa privilege na wakubaliane na matokeo, na sio kuleta mambo ya kuleta hali ambayo ya sintofahamu, maandamano na vurugu hapa na pale. Kwa kweli hapana, tuvumiliane, na pia kama wakiweza kukubali itakuwa ndio kuonyesha ukomavu wa kisiasa katika taifa letu kwamba kuna kushindwa na kushinda.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.